Kipindi hiki cha Maisha Halisi, kusudi la Mungu kunituma ni kuwarudisha watu katika uhalisia wao, na watu watende katika uhalisia. Watu wengi wanatenda nje na uhalisia, kwa maana uhalisia wa mtu uko rohoni. Uhalisia wa mtu haupo katika mwonekano wake. Kwa maana tumejikuta kwamba hata wachawi ambao wanatuloga ni watu wanaocheka, ni watu wenye tabasamu, lakini hali ya kuwa ndiye anayekushambulia, kwa kuwa unajaribu kuona kwamba ule mwonekano wake ama sauti yake anayoitumia kusema na wewe labda ndo uhalisia wake, lakini kumbe sio. Mtu anayekuadhibu ni mtu anayekuchekea, ni mtu aliyetengeneza urafiki na wewe, na huyo ndo amekuwa adui yako, kwa sababu mwonekano wake umeficha uhalisia wake. Sasa lazima ujue jinsi ya kuweza kuishi katika uhalisia, jinsi ya kuweza kutembea katika uhalisia wako, kwa maana inawezekana pia unaishi maisha ya mateso kwa sababu uko nje ya uhalisia. Ndio maana maisha yako yamefungwa, yamekuwa ya mateso na taabu, kwa sababu uko nje ya uhalisia wako. Ili uweze kuwa salama ni pale tu utakaporudi katika uhalisia wako, na uhalisia wako umebeba thamani kubwa sana, umebeba heshima kubwa sana, umebeba furaha ya watu wengi sana mno. Na mwisho wa siku ni kwamba kwa kuwa uko nje na uhalisia, umeishi katika mateso mazito. Unamhitaji Mungu aliye hai, Mungu aliyenituma akusaidie, akutoe kwenye kifungo hicho, avunje nira iliyoko juu yako, akufanye kuwa mtu mwingine. Na Mungu wa mbingu na nchi, kwa kutambua haya ni kwamba Mungu wa mbingu na nchi hashughuliki na mwili wako. Mungu wa mbingu na nchi anaujali mwili wako, lakini Mungu wa mbingu na nchi anashughulika na roho yako. Maana roho ikiharibika, huku mwilini hapana nguvu ya kuendelea. Sasa roho inapoharibika, mambo yote huharibika, miradi huharibika, watoto huharibika, ndoa huharibika, mambo huvurugika. Ni kwa namna gani utaweza kurudi? Ni pale tu utakapoweza kusalimisha roho yako kwa Bwana Yesu aliye hai. Ukisalimisha roho yako kwa Bwana Mungu aliye hai, maana yake ni kwamba utakuwa mtu umesalimika, utakuwa mtu imara, utakuwa umerudi kwenye uhalisia wa maisha yako.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.